The Bible say, but David persisted. Hata wakati mfalme alimwambia kijana, toa sarakasi zako hapa, don't be ridiculous. He persisted. Akaendelea kuambia mfalme what he has done before and why he is able to fight that Philistine. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Number two point, have confidence with God. The boy was very confident with his God. Number one, the battle does not belong to you. Recognize that the battle belongs to God. Ukubali ya kwamba vita ni za Mungu. Kitu cha pili, uwe confidence ni nini kwa Kiswahili? Yeah? Sorry? Uhakika. Uwe na ujasiri. Aidha ni ujasiri ama ni uhakika. We ite confidence. Bwana apewe sifa. You have to have confidence with God. Yani, you have put all your trust in him. There is nothing else you have left for yourself. Bwana apewe sifa. Do you know this boy is telling the king, mfano mmoja nikwambie. The reason why this Philistine nitamalizana naye hapa saa hii saa hii. Mimi ninalisha kondoo za baba yangu mimi na kijana yako unaona. Na huko kwa msitu kuna the bear na kuna the lion. Wakati simba ama mbea wamekuja, akachukua one of the sheep za baba yangu, mimi huifuata, nimebeba njokomani nini na Kiswahili? Rungu. Nimebeba rungu, ninaitandika ili iachilie mnyama, lakini inaponirudia ninaikamata kwa mashavu. Bwana apewe sifa. I take it by the jaw. That's what he is telling the king. And then I use my club. Ninatumia rungu yangu kuitandika mpaka inakufa. That is what I will do with this Philistine. Is there something that God has done in your life that you can be able to trust Him, He can do for what you are going through if He has done that other? That is where we are. Je, kuna jambo unaweza kuwa nalo tayari Mungu amekutendea, unaweza nisimamisha useme, iwapo Mungu alinitendea hii, hii itawezekana. That is how you need to know God and trust Him. Kama alikuondolea ile, hata hii anaweza kukuondolea. Kama alikufanyia hii, hata hii anaweza kukufanyia. Hiyo ndiyo imani ya mtu ambaye anaelekea kwenye ushindi. Sio jambo likikuja kila wakati. Bwana apewe sifa. Ni lazima utazame uone Mungu aliyekutendea ile jana anaweza kukufanyia hii leo. Huyo ni mtu ako na ushindi, ni mtu anaelekea katika ushindi, ni mtu ambaye hatetemeki. Mfalme akaona wa gai haka kijana, hii ni wrong number. Akakaambia basi fanya hivi, kuja. Akakapeleka kwa store yake, akatoa mavazi yake ile yeye angevaa. Bwana apewe sifa ya vita, kwa sababu kulikuwa na mavazi ya vita ilikuwa imeundwa kiwango msara ikirushwa hivi iwezi pitia hapa ikudunge. Ilikuwa na helmet kama ya mtu ambayo unaona mtu wa boda akiendesha boda, hiyo helmet is very important. Hata akianguka chini haigusi ubongo. Akamtolea helmet, akamweka, akamtolea kinguo kikavaa, akatoa short akamweka hapa. Kijana akasema wacha nijaribu nitembee step moja ama mbili nisikie how it is like. Bwana apewe sifa. Let me tell you something. Satan will come to your life with a lot of solutions. Hey.
Shetani atakuja kwa maisha yako na atakuja na masuluhisho mingi sana. Bwana apewe sifa. Atakwambia fanya hii, fanya hii, fanya ile, fanya ile, fanya ile, fanya ile. Already huyu kijana ako na confidence na Mungu wake kwa yale aliona Mungu akitenda. Lakini Saulo anamwambia hapana, bado itoshi. Hiyo itoshi. Wacha nikupe hii mavazi. Take care. Shetani asikuvalishe vitu uhitaji. Bwana apewe sifa. And that's why we are coming to point number 3. Know what you need and what you don't need. That is point number 3. Know what you need and what you don't need. Not everything that you need. Not, oh, sorry, not everything that you want that you need. Sio vitu vyote unatakanga unahitaji. Ha? Bwana apewe sifa. Sio vitu vyote unatakanga unahitaji. Haleluya. Bwana apewe sifa. Umeona mwenzako Mungu amembariki kwa njia hii, na sababu unataka kama hiyo, unaanza kujistress. Na kumbe Mungu hakutaka kama hiyo. Kuna ile ametayarisha yako hata zuri kuliko hiyo ya mwenzako. Sasa wewe unakufa hapa na mastress na masukari na maBP aulali, kwa sababu unataka kama ile ya mwenzako. Bwana apewe sifa. When your blessings are very different and unique, but because mwenzako amefanya hii, hata wewe unataka ufanye hivyo, ndio ujulikane hata wewe hauko kidogo. Huh? You are not small. Huh? So you start struggling mastruggle zingine ambazo hastahili. Unachukua maroni moja kwa nyingine, unakopa kwa simu, unakopa kwa banki, unakopa kwa Shylock, unakopa kwa Sacco. Mwisho wa mwezi hauna pesa ya kulipa mwingine, unakopa mtu sasa. Ndio hiyo utapewa na mtu ulipe Shylock. Shylock kwanza atulie. Ukimaliza ya Shylock, Sacco inakupigia simu kwa sababu ulitaka kufanana na fulani. Unajitumbukiza kwa mashida. Not everything that you want that you need. Tell God to give you exactly what you need because God knows what you need. Shetani ako na injili nzuri na inakaribiananga sana na Mungu. Yaani inawekangwa mafuta inafanana kama ya Mungu. Because ana mutate, Satan mutate. Ana camouflage. Na kwa hivyo anaweza kukuletea maneno ufikirie ni mazuri, inavaa. Wacha nifanye hivi. Ukifikiria ya kwamba inakusaidia, unaingia kwa shimo zaidi. So jamaa akapewa nguo. We, akasema we, nimepewa lakini akaweka step moja ya pili, akamwambia mfalme, I don't need this. You have to know when to tell Satan, I don't need this.
Yes.
Bwana apewe sifa. You have to know when to tell devil, I don't need this. Because I have Jesus who is sufficient. Akasema, I'm not used to it. I'm not used to it. I don't need it. Then mfalme akamwachilia akamwambia, may the Lord be with you. Bwana apewe sifa. Akamwachilia akamwambia, okay, you don't need this. Na unataka kwenda kupigana? May the Lord be with you. Wacha huyo Mungu wako awe na wewe. Afadhali uniachie Mungu. Because God has everything that I need.
Amen.
God has everything that you need. Bwana apewe sifa. Don't struggle. Don't struggle to a point of almost killing yourself. God has got everything that you need.
Do you know what the boy did? Alikuwa na kamfuko kake kale alikuwa anabebeanga lunch. Sababu hata yeye alikuwa amebeba kidogo, sababu ilikuwa safari. Alienda kwa mto and he chose five smooth. Understand the word smooth, not rough. Five smooth stones. Five smooth stones. Hallelujah. You know what comes there? It is what things we call choices. Choosing. Choosing. You need to choose well everything. Choose well. The choice of the word you speak to somebody, let them be choicy. Maneno unasemanga na unatoa kwa mdomo yako, kubali iwe choicy na iwe smooth. Bwana apewe sifa. When you meet with other people, be smooth to them. Don't be rough. Choices have consequences. Hallelujah. Choices have consequences. You choose wrong thing, you harvest the result of your wrong choices. Every decision you make today may not affect you now, but you'll find it there tomorrow. So when you make choices of the things, wakati unapofanya chaguo, chagua kila kitu kwa njia inayofaa. Akachagua mawe tano ambayo ilikuwa smooth, sijui tutaiweka nini kwa Kiswahili, laini. Mawe tano iliyokuwa laini. Hakuenda kupepa 9 by 9 awekelee hapa Goliathi aone kakijana kako na nguvu. Angechukua 9 by 9 aweke one this side, the other this side, awalk hivi Goliathi aone haya, hata kama ni kadogo, sio moshesho. Hakufanya hivyo, alichagua five smooth stones, akachukua mkongojo yake ile alikuwa anatumia, the staff na sling. Bwana apewe sifa. Wale watu wa kitambo kidogo, sababu Gen Z pia tuko sisi, wakati tulikuwa tunazaliwa kwetu kulikuwa kunapandwa mawere, eh? Sasa shule zikifungwa wakati kama huu mwezi wa 8, tulikuwa tunaambiwa twende huko tukachunge mawere. Ni mawere ama ni mwere ama ni mugembe, something like that. Sasa tulikuanga na hizo kombeo, unatengeneza moja sling, na sababu ni mahali pakubwa pamepa na ndege wamekuja pande ile, unaweka jiwe hivi, then unaachilia, inafukuza hiyo huko, zinaenda. Ninaona haka kijana in a smooth way kanachukua kombeo lake in a smooth way, anatembea kuelekea, na majamaa wengine wote wanatazama, wakingojea Ngai kale kameenda, nikagocoka katarudi. Eh? Bwana apewe sifa. Wanatazama wakishindwa, kameenda katarudi, huyu jamaa anaogofya. Lakini the Bible say wakati the giant saw ya kwamba ati ametumiwa ka kijana, Biblia inasema kwanza I can describe as a rude boy. Rude means shy and handsome. Bwana apewe sifa. A shy and handsome boy. Akashindwa, Ngai, wametuma haka na vile kako ka handsome na vile kako ka shy. Akaambia kijana, umekuja leo, nyama yako itakuliwa na ndege.
Na kwa kijana akamwambia, wewe, mimi umekuja kwangu with the spear, the javelin, but mimi nimekuja kwako in the name of the Lord of armies whom you have defiled. That brings us to the last point, the motive of your victory. Hallelujah. Matters. That is the last point. The motive of your victories matters. Saa yangu imeisha. Sababu ya ushindi ambao unataka inabainika mbele ya macho ya Mungu. Ni kwa sababu gani unataka ushindi? Ndio huo unaonyesha watu, eh? Eh? Vile wewe, eh? Vile wewe, eh? Ati Mungu nibariki. Wajua hata